Au labda niagize dawa nikuletee.
Sawa, nivumilie.
Sawa.
Au.
Mbona pole na kazi, maanake hii kazi nzito.
Unajua uzito unakuja wapi?
Mm.
Uzito unakuja sehemu moja tu.
Mm.
Watanzania wamezoea sana kudanganywa. Halo,
Mm.
nzuri, hali yako? Sawa, nivumilie kidogo na kazi nayo mkono. Kumwambia mtu nivumilie, mtu akwambia uvumilie, nitakuwepo ofisini kuanzia saa 6.
Aelewe.
Mtu nivumilie akubali, sijui kwa nini.
Mm.
Tatizo la Watanzania, alosoma asosoma, bado kuna giza katika macho yake.
Ni kweli.
Sasa tunaona alokupima hicho kipimo
Mm.
uwezo wake ni mdogo sana, na wenyewe wameambiwa ukipima hicho uweke na Unigold ili kithibitishe, lakini wewe washakupiga pressure kwa hicho kipimo.
Mm. Mm.
Hicho kipimo sicho.
Unafikiri nimepata pressure? Msigwa yupo? Sikupata hata pressure kabisa.
Ah, umenipigia, ungekuwa una pressure si ungenipigia.
Ah, nimepiga tu kwa sababu nini? Uniambie njoo. Mm.
Mimi sawa, ulivyopiga simu nilijua huyu kapima kipimo fulani.
Mm. Nilisema nipime.
Sio, sasa ungefika pale ungeuliza, jamani, nataka kipimo ABC.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Ukipima katika kipimo real lazima. Sasa hii damu si ya kwako au damu ya nani tumeweka?
Yangu.
Haya, mbona hapa haijaonyesha mstari wa positive?
Haya, ndo hapo tunapochoka sisi ndo wanapotuvuruga.
So unapochoka ni na sio peke yako, nafuata wewe unajifanyia kazi ya kuniletea sabuni.
Mm. Mm. Ndugu yangu, mimi nikija huku lazima upate sabuni.
Kwa hiyo ina maana hili chupa moja linakuwa ni shilingi ngapi?
2000.
2000.
Mm.
Okay.
Nakuletea ukipigia deki ndugu yangu unanikumbuka dadangu aliniletea sabuni.
Ikaniletea sabuni.
Safi. Na dawa ndo zimeniishia.
Wa. Vipi lakini uko mambo yanaendaje familia?
Ah, mimi namshukuru Mungu. Mm.
Shughuli zinaenda kidogo kidogo.
Zinaenda.
Mshukuru Mungu kama zinakwenda.
Namshukuru Mungu sana kwa kweli.
Mimi ushauri wangu wa mwisho kwako,
Mm. Mhm. Mm.
tafuta siku yote unaenda klinikini kwako.
Mm.
Ulisema unachukulia dawa wapi?
IDC Muhimbili ndogo.
Edi. Muhimbili ndogo iko wapi?
Nani station kule.
Ah, stesheni.
Eh.
Mimi nafikiri wewe ni mcheshi, sidhani kama mnaweza mkagombana.
Hata tugombanage na mtu.
Au
Mm.
wewe nunua kipimo.
Mhm.
Sawa, mimi nakupa mwezi.
Mm.
Ujisafishe vizuri. Nunua kipimo original, nenda kwenye kliniki yako.
Mhm. Mhm.
Waambie wakusomee hichi kipimo.
Mm.
Hapa umeandika Kiingereza. Au kama una kijana wako anajua kusoma Kizungu, nenda naye ambaye anaijua tatizo lako.
Mm. Mm.
Fika paka hospitali kwa lugha safi, zungumzeni, chekeni. Shamaliza, mwambie bwana, mimi nataka kuhakiki damu yangu iko positive au negative.
Mhm.
Najua mnatuambia sisi hatutopona, sawa, lakini hebu nijue. Ataleta kipimo kama hicho, ataleta Unigold, niambie bwana, kipimo original hichi hapa cha HIV.
Mhm.
Kwa hii damu yangu hii tuweke kwenye vipimo vyote, tusubiri majibu.
Mm.
Sawa.
Ndiyo.
Majibu yakishatoka, daktari sasa aseme kwa nini hii huku imesema hivi, kwa nini huku imesema hivi. Huu ndio ushauri wangu wa mwisho.
Sawa.
Kwa hiyo
Mm. Maana mimi na marafiki wengi pale.
basi hilo zuri, kila kona kila kona unapoingia unacheka vizuri na watu.
Mm. Mimi si unajua kila kona napoingia. Mm. Mm.
Basi nafikiri hilo ndio uzuri. Unajua ukiongea na watu vizuri, hamto bishana bishana sana, hamto bishana bishana sana.
Mm. Sana sana unaishi. Mm.
Kwa hiyo mimi nakupa mwezi mmoja.
Mm.
Baada ya mwezi mmoja huwa 12 huu, Tumia dawa mara moja, sitaki utumie mara mbili.
Mm. Ndio.
Tumia mara moja, nenda hospitali.
Sawa. Nitumiaje sasa mara moja?
Ushauri wangu mimi, ungeanza maji saa 12 asubuhi, saa 1 Charming Tea, saa 2 4A9, saa 3 4A5, mpaka kesho asubuhi unarudia tena hivyo mpaka kesho asubuhi.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Ah, sawa. Mm. Asubuhi.
Tarehe 29 kama sio siku, ni siku za kazi, basi
Mm.
mguu kwangu mimi tena mimi sio mimi
Hapo vipi kwani?
we mzima, basi ni presha yako.